Tizama siku zote kwenye gati zetu, ukianza gati namba 0 mpaka gati namba 7, gati namba 8 mpaka gati namba 11. Ukitoka gati namba 11 unaenda KOJ, una KOJ namba 1 na KOJ namba 2. Una baharini kule SBM kwenye operation zetu za offshore pia kuna meli. Kwa hiyo una meli sehemu zote. Unaanza gati namba 0 mpaka gati namba 7 kuna meli, gati namba 8 mpaka gati namba 11 una meli. Kwenye maeneo yetu ya mafuta KOJ1 pale kuna meli inatoka saizi, tunaingiza meli nyingine. SBM imeshamaliza pia tunaenda kufunga meli nyingine. Kwa hiyo niwaambie kwanza na hilo kwamba shughuli zinaendelea kwenye gati zetu zote, zina meli na meli hizo zinaendelea kuhudumiwa, zinaingia na kutoka. Kwa mfano mpaka sasa tunavyozungumza tuna meli zaidi ya, nazungumzia kwa mwezi huu tuliouanza tarehe 1. Tarehe 1 mpaka leo tarehe 4, yes, tarehe 4 tuna meli zaidi ya 10 tumeshazihudumia. Nazungumza tarehe 1 Februari mpaka leo tuna meli 10 tulizozihudumia. Utakuja kuona hiyo spidi tulionayo. Na leo pia tuna uhakika wa kuondosha meli 3, tutaziondoa. Kwa hiyo tutaongeza kwenye idadi hiyo. Tunafurahi tena kwa mwezi uliopita, kwa maana ya mwezi Januari. Mwezi Januari tumehudumia meli zipatazo 86. Nazungumza mwezi Januari tumehudumia meli zipatazo 86, pamoja na changamoto za mvua zote tulizozipitia za El Nino, lakini tumeweza kwenda na spidi hiyo. Sasa kwa akili ya kawaida nadhani unaweza ukaona spidi tunayoenda nayo. Kwa hiyo mwezi uliopita, mwezi Januari, tumehudumia meli zipatazo 86. Kuanzia tarehe 1 Februari mpaka leo tuna meli 10 tulizozihudumia, na spidi hiyo tunatarajia itaendelea kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo niwahakikishie ninyi waandishi wa habari na Watanzania kwamba sisi tunaendelea kuchapa kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba shughuli hizi za wateja tunazifanya kwa ufanisi pasipokuwepo kwa malalamiko yoyote. Jambo la tatu ningelipenda kulizungumza kwenu ninyi waandishi wa habari ni kukanusha taarifa kwamba mizigo haitoki bandarini. Inazungumzwa sana. Sasa hili kidogo linakuwa na contradiction. Mizigo haitoki bandarini. Mimi niwaambie, unapokuwa na meli moja yenye tani zaidi ya 50,000 au unakuwa na meli ya kontena yenye kontena zipatazo 3,000, ukipata meli karibuni 3 au 4, maana yake utakuwa na kontena zaidi ya 6,000 au 10,000. Kama hizo kontena hazitoki, humu ndani kungepitika humu? Kusingeweza kupitika. Ni akili ya kawaida. Mizigo inatoka, mizigo inaingia, kwa maana ya import cargo na export cargo. Kwa hiyo niseme si kweli kwamba mizigo haitoki bandarini. Shehena zinatoka bandarini, wateja wanachukua mizigo bandarini, na sisi pia tunaingiza mizigo kwa maana ya ile ya export. Kwa hiyo shughuli hizo na nyinyi naye kwa wakati wenu naweza nikawapitisha kwenye mageti mkaona flow ya mizigo inavyotoka na kuingia. Kienda geti namba 3 pale, kaa walau dakika 3 uone msululu wa magari yanayotoa mizigo. Twende geti namba 5 utaona shehena za kontena namna zinavyotoka. Kwa hiyo niweke sawa hapo, si kweli kwamba mizigo imekwama bandarini. Mizigo inatoka as long huyo mteja amekamilisha taratibu zake. Na kama kuna hoja specific, hoja maalum ya kusema kwamba mteja huyu amekwama kutoa mzigo wake, niliwaambia siku moja hapa, lazima twende mbele zaidi tumuulize huyu mteja umekwama wapi? Narudia hapo, ndani ya bandari kuna taasisi zaidi ya 30. Sasa nani aliyemkwamisha kama yupo huyo mteja? Ingawa hilo jukumu tunalichukua sisi kama bandari, kama baba, Kuona kwamba kila taasisi inafanya kwa spirit ile ambayo sisi tuko nayo. Kwa hiyo nipende kusema kwamba sisi tunaendelea vizuri na hakuna mkwamo wowote wa utoaji wa shehena ndani ya bandari. Jambo la nne ambalo pia ningependa kuliweka sawa, kuna gazeti jana limeleta taharuki, limeandika kwamba sukari imekwama bandarini. Sukari imekwama bandarini. Napenda kuweka sawa hapa. Sukari imekwama bandarini. Imeandikwa hiyo jana, gazeti moja limeandika hiyo kitu. Nalo hili si kweli. Sukari haiwezi kukwama bandarini kwenye kitu ambacho kina public interest, hakiwezi kukwama bandarini. Tumehudumia sisi, tumepokea barua kutoka bodi ya sukari ikieleza kwamba bandari tunaomba mfacilitate meli zetu ngapi? Meli tatu za sukari. Meli ya kwanza inaitwa JPO Aquarius. Meli ya pili ni MSC Alize 3, Alize 2. Meli ya tatu ni Yokohama Star. Hizi ndizo meli tatu tulizoandikiwa barua kwamba tunaomba tupate kitu kinaitwa priority berthing. Priority berthing ni kutoa uharaka, kutoa nafasi kwa bandari kuifacilitate hiyo meli. Either inaweza ikawa direct berthing au unasubiria meli inapotoka basi una press hiyo meli ambayo ina emergency. Kwa hiyo tumepata hilo ombi, na sisi kama bandari, kwa sababu tunajua hili jambo lina interest kubwa kwa Watanzania, tumefacilitate meli ya kwanza hiyo JPO Aquarius tuliihudumia tarehe 29, na ninyi waandishi wa habari baadhi yenu mlienda kule, tuliihudumia tarehe 29 ile ile, tulishusha kontena zote za sukari na tulifanya huo uharaka, tulisimamia wenyewe hiyo kazi. Kontena za sukari zilishuka kwa siku hiyo hiyo moja, na wenyewe walishukuru watu wa bodi ya sukari kwamba tumefanya jambo la kitaifa zaidi. Meli ya pili Alize, hii Alize MSC Alize zenyewe kwanza, hapa ndio nataka nifafanue. Hii meli tuliisubiria tangu tarehe 26 mwezi wa kwanza. Sisi tumeweka bethi wazi, basi tumeacha bethi wazi ili ile meli itakapofika sisi tuipe priority ya kufunga direct. Lakini tarehe 26 haikuja, 27 haikuja, 28, 29, 30, meli imekuja tarehe 2. Sasa unaweza ukasubiria, mimi nina crisis nyingine huko, nataka nihudumie meli nyingine, nikahudumia meli nyingine, imekuja tarehe 2 MSC Alize. Ilivyofika hiyo meli tumeihudumia siku ile ile, na ninyi waandishi pia mlikuwepo pale, mmeitwa. Tarehe 2 ilivyofunga tumeipa nani berth, na tarehe 2 hiyo hiyo tumepakua mzigo wake, na wenyewe bodi ya sukari pia wameenda kuelezea na kutoa shukurani kwa namna ambavyo bandari imefacilitate hilo jambo. Meli ya tatu Yokohama imekuja tarehe 2 hiyo hiyo, na labda hapa niwaambie zimechelewa kufika kwa sababu zenyewe zilikuwa na mzigo mwingine kwa jirani, zilifika kwa jirani. Jirani ana crisis na yeye ana tatizo la foleni. Kwa hiyo fikiria meli iliyofika kwake tokea tarehe 26 ndio ikaachiwa tarehe 2. Ana foleni yule na yeye ana matatizo hayo. Kwa hiyo wakati fulani unadhani kwamba unaweza ukaisema tu bandari ya Dar es Salaam, hata huko ambako watu wanafanya reference pia ana tatizo kubwa kuliko hata mimi hapa ninavyoendelea. Lazima tuzungumze hayo. Kwa hiyo zimekwama huko, zimekuja tarehe 2, fikiria. Kwa hiyo namalizia Alize naifunga Yokohama Star, tunashusha mzigo wa sukari, wananchi huko wapate hiyo huduma. Nilitaka nilifafanue hilo. Sasa mimi wajibu wangu ambayo ni main object ya nani, objective ya bandari ni kupakua na kupakia. Hapo tuelewana vizuri. Mimi meli ninaifunga, napakua na napakia. So, jambo la nne ambalo ningependa pia kuwaambia ninyi waandishi wa habari kwamba sisi shughuli za Kwala zinaendelea, na ningelipenda kabisa DMPR kama ni next week twende tukafanye press Kwala dry port. Kwala dry port inafanya kazi. Hivi ninavyozungumza mimi nimeshapeleka container zaidi ya 300 kwa kutumia Kwa kutumia reli. Container za transit zinaenda kule Kwala, na tunataka Kwala iwe kubwa zaidi, ichangamke zaidi. Kwala dry port, unatoa hapa mzigo kwa wagon, kwa reli. Tunaendelea kujenga huo uwezo na wenzetu wa reli ili tupate wagon nyingi zaidi tuweze kupeleka huo mzigo. Itakuwa na faida kubwa sana. Faida yake ni kwamba haya malori yanaokuja sasa huku Dar es Salaam kufuata mzigo wa transit, angalau wauchukulie wapi? Wauchukulie kule Kwala. Lakini pia tutapata faida sisi ya space ndani ya bandari. Kwa hilo litatusaidia. Kazi hiyo inaendelea. Hata jana tumepiga trip mbili na leo pale tayari wagon nyingine washaleta, tutapakia. Kwa hiyo ningetamani mimi next week twende Kwala tukafanye press, watu wakaona haya mambo yanavyokuwa. Na sasa tunaendelea kumalizia mazungumzo na wenzetu waagizaji wa kopa kutoka Kongo kuja Tanzania kwa ajili ya kupeleka kwenye masoko ya nje. Nadhani mliona kwenye mitandao kuna malori yamekwama Kibaha kule Misugusugu, Ubungo pale kumejaa malori ya kopa. Ile kopa tunataka yote iende Kwala. Taratibu zote zifanyike kule Kwala, kuwekwa kwenye makontena. Mzigo unatoka hapa wa transit, kama ni wagon inapeleka Kwala transit container na inapata return cargo ya kutoka Kwala ile kopa ili ije bandarini tayari kwa kupakiwa kwenye nini? Kwenye meli. Kwa hiyo hiyo ndio mipango iliyopo. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nilitaka nifafanue hayo mambo, lakini kiujumla shughuli za bandari zinaendelea bila kukwama na kazi kubwa sana inaendelea kufanyika. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana. Nawashukuru.